Na taarifa ile inaenda jikoni. Jikoni ni kwenye ribosome kama mnakumbuka, si ndio? Pale ndo kunatokea protein synthesis. Protini zote zinatengenezwa ikiwemo ile ya kubadilisha RNA kwenda RNA inatengenezwa ili tupate vinasaba vingi ambavyo sasa vinapikwa na kuwa packaged na kirusi anatokea pale nje. Kwa hiyo hizi taarifa za RNA ndo kila kitu, kwa sababu ndo zilizobeba utengenezwaji wa kirusi chenyewe. Na tayari kule Wuhan walipopata walijuaje kwamba ni kirusi mpya? Waliangalia zile herufi. Kwa mfano kama hapa nimetoa taarifa za spike protein, kirusi mzima nimesahau kuambia ana herufi kama 30,000. Na kwa hiyo ukitaka kumchakata utazichakata zile herufi 30,000 na ndo ambazo zimebeba taarifa tofauti tofauti. Na unaweza ukajuaje kwamba mpangilio ule wa herufi? Mnakumbuka kwamba mkemia mkuu huwa anapima kama mtoto wa au kwenye forensic, si ndio? Au kuna watu wanaenda kufanya paternity testing kwamba huyu ni mtoto wangu kweli, si ndio? Kwa hiyo wanaangalia hizi taarifa za kuchakata vinasaba, na nafikiri kwenye magazeti yaliandika mkemia mkuu anunua mtambo mkubwa, si ndio? Ilikuwa miaka nafikiri 10 iliyopita. Lakini sasa hivi teknolojia imebadilika sana kiasi kwamba hizo sequencers, mnakumbuka zamani kompyuta ilikuwa kubwa kabisa, si ndio? Tunaambiwa mpaka tuvue viatu kuingia. Lakini sasa hivi kuna hivi vitu vinaitwa Oxford Minion Sequencers. Ni kama simu yako tu hiyo ya simu janja, na hiki hapa ni kama flash yako, kinaweza kikafanya kazi ile ile ya kuchambua vinasaba. Na hivi nchini tunavyo, taasisi zetu zinavyo, SUA, Muhimbili, sijui wapi, taasisi za watu binafsi kama KCRI zipo. Kwa hiyo hizi mashine ni nzuri sana kwa mazingira yetu ya Afrika, kwa sababu kwanza unaweza ukatumia ile power bank ya simu na ukafanya sequencing hata porini. Ina maana unaweza ukadeploy hiyo hata kama uko mtaani. Lakini pia unaweza ukaziweka kwenye gari, ukawa na mobile lab, ukaendelea kufanya hizi kazi za uchambuzi sehemu yoyote pale ulipo. Ni kiasi tu cha kuwafundisha hawa watoto waweze kuielewa kazi ili waanze kuchanganya vitu, na nafikiri mna watu wa maabara wa kutosha ambao wanaweza wakafundishwa hii kazi. Kwa nini hii kazi ni muhimu? Kazi hii ni muhimu kuchambua kwa sababu unaweza ukaona taarifa za virusi mbalimbali ambazo zinapatikana. Huu mfano hapa nimetoa mfano wa hapa juu, ukifuata hizi rangi zinaanza kijani, nyekundu, njano na kuendelea mpaka huku ni herufi za kirusi ambaye alipatikana kule Wuhan, China. Alafu hapa chini ni herufi za virusi kama virusi 17 walivyopatikana Tanzania na ambao herufi zao tumezifuatilia. Utaona kwamba kwa mfano hapa mwanzoni wale virusi wa China ni wa kijani, lakini na virusi wetu wa Tanzania ni wa rangi gani? Kijani. Zile herufi ni za kijani. Ukiangalia hapa kwa mfano kuna njano, Mchina, kirusi yule wa China na herufi ya njano, lakini imeendelea kuwa nini? Njano. Conclusion ni nini? Kwamba virusi wa China wale wa mwanzo wale na wale wanaopatikana Tanzania ni same. Lakini unafika sehemu utaona wenye macho mazuri kuna karangi kamebadilika hapa. Na labda nikuze hapa. Unaona kuna sehemu ambapo kuna kirusi wa China ana rangi tofauti na wetu ana rangi tofauti. Mchina ana rangi gani? Mchina ana rangi gani pale alipobadilika? Ni hapa. Wa kwanza ni Mchina, kirusi wa Wuhan. Ana nini? Ana nyekundu, si ndio? Lakini kirusi aliyepatikana Tanzania ana rangi gani? Njano. Lakini kuna wengine wagonjwa wawili hapa bado wana yule wa nini? Wa China. Kwa hiyo mabadiliko haya ndio mnaita mutation. Sasa hii mutation ukiangalia, mimi ninajua kwa sababu hizi zinahesabika kiherufi, hapa ni katika position namba 80. Kwa hiyo hii mutation katika position namba 80 imebadilika nyekundu kwenda njano. Na humu mimi niliyeko karibu ninaona herufi kwamba imebadilika D ikaenda A. Kwa hiyo sasa ndo wanasayansi wanaanza kuwachanganya hapo kwamba tumeona D namba 8 A mutation. Kumbe maana yake ni kwamba herufi D katika mpangilio wa herufi namba 80 imebadilika kwenda A. Sasa ukiwakuta na wanaongea kizungu ni hatari. We just saw a D8A mutation and this is really drives being transmitted. Wanakuacha. Lakini kumbe ni kitu kidogo tu. Kwamba katika sehemu namba 80 pale D imebadilika kwenda A, position namba 80. Sasa hizi mutation wanamwangalia kirusi mzima na unaona hizi herufi zote hizi ni mutation, ikiwepo ile yetu ambayo nimetolea mfano.
D8A mutation iko hapo hapa. Kwa hiyo mutation zote hizi ukizijumulisha baadhi yake kulingana na rangi, kuna kwa mfano hizi hapa za rangi ya purple. Tuanze labda na rangi za njano ambazo ndo hii hapa, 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 hii hapa. Ukizijumulisha hizi ndo zina mutation zilizoonekana kwenye kirusi aliyepatikana Uingereza. Baadaye WHO akasema tubadilishe lugha, tusiwaite virusi wa Uingereza kwa sababu italeta unyanyapaa, si ndio? Ndio wanawaita nini? Alpha, si ndio? And then kuna virusi wengine waliofuatia walipatikana Afrika Kusini wanaitwa Beta, si ndio? Wakafuatia wale wa Brazil wanaitwa Gamma, si ndio? And then wa India wanaitwa, kwa hiyo Alpha, Beta, Gamma, Delta, Iota na kuendelea huko. Zote hizi ni baada ya mchanganuo wa hizi herufi na kuona yale mabadiliko. Je, unaona D8A mutation ipo? Then ni huyu. Ukiona N501Y mutation then ni huyu. Na kuna baadhi ya mutation wote wanazo. Kwa mfano kama hii N501Y wote wanayo. Kwa hiyo mabadiliko mengi yanatokea wapi? Hii ni spike protein kwa wale walio karibu wanaona. Mabadiliko mengi yanatokea kwenye receptor binding domain. Yaani kirusi ana protein nyingi, lakini sehemu kubwa ambayo mabadiliko yanatokea ni sehemu ambayo ananatana na chembe hai ya binadamu. Kwa nini ni hapo ndo muhimu? Mkumbuke kwamba huyu kirusi inaaminika ametoka kwa wanyama kuja kwa binadamu. Kwa hiyo anajaribu kutafuta fitness kwetu. Sawa? Ina maana amekuja kwenye host ambaye sio. Kwa fitness ya kirusi, mkumbuke kirusi ni parasite, si ndio? Sisi ni sponsor wake, ni host. Ina maana kirusi kama sisi anatutegemea, je, atuue? Huyo ni kirusi mzuri? Kirusi anayeua human being ni mzuri ni mbaya? Ina maana kwa yeye, kwa perspective yake ni mbaya. Sawa? Kwa sababu lengo la kirusi ni kuweza kusurvive na kuevolve na wewe. Kwa hiyo anatakiwa afanye mambo yafuatayo kama ni kirusi mjanja kabisa. Moja, sambaa kwa wepesi sana. Na ikibidi sambaa kwa wale wanaopendana, si ndio? Una increase chances za survival kama wewe ni virus. Namba mbili, usiue mapema. Kwa sababu ukiua host, mbaya hiyo. Mnaweza mkanitajia kirusi ambaye ameshapata hiyo fitness, si ndio? Mfano mzuri ni kirusi ambaye ni smart ni nani? HIV. Kirusi ambayo bado ni mjinga, anajifunza. Ingawaje na wenyewe sio wajinga kwa sababu wanapataga sehemu ya kujificha. Kwa mfano ukisema Ebola ni mbaya, aha, sawa mbaya kwa binadamu, lakini anajificha kwa mapopo. Umeelewana? Kwa wale wa sayansi ya wanyama, African Swine Fever, anaua nguruwe lakini haui ngiri. Kule hata hasababishi hata homa. Kwa hiyo ameshapata fitness kule. Kwa hiyo neno la msingi hapa kwamba huyu virus amejump kuja kwa binadamu na anatafuta fitness. Kwa hiyo lengo lake la kwanza ni kuincrease transmissibility. Na kwa hiyo anabadilisha mutation kwenye receptor binding domain ili apate fitness, aongezeke nini? Transmission. Mbili, anataka apunguze mortality, asituue. Mnakumbuka kulikuwa na mafua makali ya ndege mwaka 2009. Hivi tunayasikia tena? Lakini kwenye surveillance za Wizara ya Afya wale virusi bado wako recovered kwa watoto wadogo. Wapo, lakini wamesha virulence imeshashuka, transmission yuko. Kwa virus variant ikitokea, ina maana variant nzuri ni ile ambayo itaweza kupata transmissibility. Kwa hiyo kuna variants nyingi hapo nimezitaja, na labda tujifunze curves zake tu. Hii ni alpha. Unaona alpha ilivyoanza? Ilipanda ikafanyaje? Ikashuka. Beta unaiona? Gamma unaiona? Sasa hivi tunahangaika na nini? I can assure you kila mgonjwa almost tunayempata sasa hivi atakuwa infected na nini? Na Delta variant. Ina maana baadaye population ya virusi ambayo itaendelea ni ile ambayo inaweza ime-evolve na sisi. Na unaweza kukuta baadaye huko tukitumia hizi afua kama chanjo na nini, tunampa virus pressure. Ina maana kuzuia hizi mutation, njia mojawapo ni kumpa virus nini? Pressure, asiweze kuselect. Variant zote hizi zimetokana na kuzunguka kwa virusi kwenye watu wenye kinga za chini za mwili. Uingereza alpha ilitokea kwa sababu kuna mgonjwa alilazwa miezi 6 akiwa administered na corticosteroids, alikuwa na cancer. Kwa baadaye virus akapata kujipambanua, kaleta variant, si ndio? Afrika Kusini mnakumbuka? Variant ile imetokana kwa sababu Afrika Kusini kuna population kubwa ambayo ni immunocompromised, kwa sababu kuna wagonjwa wengi wa nini? Kwa hiyo ukiruhusu virus ajidadavue kwenye population ambayo ni weak na wazee na nini, unapata variant mpya, na ile variant mpya Unaanza kubadilisha epidemiolojia, transmissibility na hata target group. Sasa hivi tunaona ilikuwa inaua wazee, sasa hivi inaanza kuwa na nini? Vijana. Alafu baadaye tukizembea tusipochanja inaanza kuwa na nini? Na watoto. Hapo ndo sasa kila mtu anapeleka mtu hospitali kuchanja, tumepata panic, watoto wanakufa, hatupeleki shule. Umeelewa? Kwa hiyo njia sahihi ni kuchanja sasa hivi ili kumpa virus pressure asiweze kumutate, adisappear. Kwa hiyo nidadavue kidogo, muda naona umeenda, nitaelezea tu chanjo kidogo tu. Chanjo zote ambazo zipo zimemchukua yule kirusi principle basi na jinsi anavyozaliana. Mnakumbuka kwamba kwenye maisha ya binadamu sisi tuna DNA. Ili tutengeneze protein, DNA ile inaenda kwenye nini? RNA, si ndio? Baada ya RNA inaenda kwenye nini? Protein. Kwa hiyo wamechukua principle hiyo hiyo, either kuchukua protein yenyewe au labda nianze mwanzo, unaweza ukaamua kuchukua kirusi chote hiki na kukiua kwa kemikali. Kwa hiyo hizo ni inactivated vaccine. Unachukua kirusi mzima, una inactivate na kemikali, unatengeneza chanjo. Au ni wa China, si ndio? Sinovac na Sinopharm. Kwa hiyo wamechukua kirusi kizima wakakiua, wakaadminister. Chanjo nyingine unaweza ukaamua kuchukua tu ukatengeneza kwenye maabara hii protein ya spike. Unaiona hapa? Ukaichukua ile spike protein na ukatengeneza recombinant protein. Kwa hiyo ukawa unachoma spike. Chanjo hizo ni recombinant protein. Mfano Novavax na ile ya Cuba inaitwa Abdala, sawa? Alafu nyingine wakasema kwa nini tuhangaike, kwa nini tusichukue tu hiki kinasaba sehemu ambayo inatengeneza spike? Kwa hiyo wakachukua ile RNA. Kwa hiyo zinaitwa messenger RNA nini? Vaccine. Mfano wake Pfizer na nini? Na Moderna. Alafu wengine wakasema tuibebe ile spike tuiweke kwenye virusi ambavyo kwa kawaida vina infect binadamu, vinaitwa adenovirus. Kwa wamechukua kile kipande wakakipachika pale ili kudrive expression ya nini? Ya spike protein. Lakini chanjo zote kama ulivyoona zina drive expression ya nini? Ya spike, either kuanzia kwenye DNA kama ni adenovirus, kwenye messenger RNA au protein yenyewe au inactivated chanjo. Na ni rahisi tu. Kwa mfano mtu akikwambia nimetengeneza chanjo ya RNA, si anatakiwa declare kwenye dozi ya kwamba ni RNA, si ndio? Na kwenye dozi anatoa ile sequence. Nimetoa mfano hapa wa Moderna. Hizi hapa ndio herufi za Moderna, ziko 4700. Nimezikuza hapa ili muweze kuona. Unaona T A T T T T nini? Umeelewa? Na zimefananishwa na messenger RNA ya binadamu kwamba zina start codon sehemu hapa na kuna stop codon hapa. Kwa mtu akikwambia ametengeneza Pfizer, mwambie sawa, lete tuione. Njia rahisi ya kujua kama ametengeneza Pfizer na ni Pfizer kweli kwenye chupa, unafanyaje? Mnakumbuka kale kamtambo kangu? Unaitupia kwenye nini? Kwenye mtambo. And then sequence zile herufi lazima zitoke hizo. Kama amechomeka polio tutafanyaje? Tutaona. Kama amechomeka ukimwi tutaona. Alafu kuna mitambo hata kwa mkemia mkuu kwenye taasisi za Wizara ya Afya wanaweza kuangalia kama kuna hormone, kama kuna viuatilifu, pesticide, kama kuna contamination ya bacteria etc. Kwa hiyo hivi vitu nitamwachia Dr. Subi atakuja kuvielezea kwamba chanjo hizi kabla hazijamfikia mwananchi zilifanyaje? Ziliangaliwa. Kwa hiyo kwa mfano hii ni adenovirus vector, wenyewe vector yao wamesema wameondoa baadhi ya sehemu ambazo wamemhasi yule kirusi wakaweka spike protein. Kwa hiyo ina maana ukiingiza kwenye sequencer utaweza kuona hiyo. Utaona zile mchanganuo wa herufi, na serikali imefanya hivyo, na mimi nimebahatika kuwa mmojawapo wa mjumbe wa hiyo kamati, kwa hiyo nafahamu ninachokisema. Kwa hiyo haya ni maboksi kwa mfano ambayo yalikuwa yanafanyia utafiti na herufi zake. Kwa hiyo baada ya kufanya hiyo kazi tuligundua kwamba Janssen kile alichokisema mpangilio wake wa herufi ni ule ule ambao sisi tunafanyaje? Tunao. Na hiki chombo kina sequence kila kitu kilichomo mle. Kwa hiyo kama ingekuwa imewekwa polio ingefanyaje? Ingejitokeza. Kama ingewekwa ukimwi ungefanyaje? Ungeuona. Kama tungeweka viuatilifu tungefanyaje? Ungeviona. Kwa hiyo kwa kifupi chanjo hizi ni salama na taasisi zetu zimeziangalia. Labda tu nimalizie kwa slide hii hapa. Hii ni dozi moja iliyotolewa kwa watu. Sasa wameangaliwa watu wanaoishi nchi zilizoendelea kama Marekani huko na sisi huku. Umetoa? Kwa hizi ni nchi lower income countries, lower and middle income countries, upper middle income countries na high income countries. Conclusion hapo ni nini? Uchanjaji unaendana na nini? Kadri unapokuwa tajiri unafanyaje?
Unachanja sasa. Kadri unavyokuwa maskini, chanja. Kwa level ya uchanjaji inaendana maybe na umaskini, labda niongeze na kitu kingine sio kizuri, wewe umeshakijua. Si ndio? Sasa tajiri ni tajiri tu. Unaona hapa walipiga fence. Matajiri wamekaa huku, maskini wamefanyaje? Kwa hiyo hapa tuna solve matatizo. Kwa hiyo sisi tusipochanja, kwa mfano, hivi huyu anashindwa kuwafanya chochote huku. Anaweza akasema nyie huku msije, si ndio? Lakini unaweza kukuta huku kuna mtu kanamuita baby huku, si ndio? Ataruka ukuta, si ndio? Sasa ili kuzuia hivyo maana yake ni nini? Ili kuzuia hicho ina maana lazima iwe collective responsibility. Kwa hiyo wakimaliza kuchanja wao huku, unaweza kukuta sisi na sisi tunaambiwa wote tuchanje kwa lazima. Natolea mfano tu. Umeelewa? Haiwezekani, lakini nasemea kwamba ukishajenga ukuta wa developed world na nchi maskini, ina maana yani kama wewe ukute mgomo wa mouse girl alafu na mabosi, kuna kitu kitaendelea. Kwa hiyo anyway, ninachotaka kusema ni kwamba chanjo kama alivyosema DPS ni njia mojawapo muhimu sana ya kumpa virus pressure ikiambatana pamoja na afua zile zingine. Na Mheshimiwa Rais ametushatuonyesha njia kwamba njia sahihi ni ile ya kufanyaje?